Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikusalimu kupitia jina la Yesu. Hivi nyinyi mkitoka hapo mkija huku tutaokoa kidogo kiuchumi, tutaokoa. Haleluya. Maisha ni mahesabu. Mwambie jirani yako, maisha ni mahesabu. Kufanikiwa ni mahesabu. Haleluya. Unaweza kufanya kazi ngumu sana, matokeo madogo, kumbe mahesabu tu. Sasa watu wanne wanakula umeme pale ya nini wakati feni huku ipo? Haleluya. Basi hebu sema asante Yesu, kwa sababu Januari imetema. Haleluya. Basi tuungane na ndugu yetu Mr. and Mrs. Masanja kwa jinsi ambavyo Bwana ameamuru Januari iachie baraka zake. Tena kilaini kweli, hajakushuhudia, lakini it was very simple. Yani hawajapata changamoto yoyote. Haleluya. Ili ujue kwamba ni Bwana ametema au Bwana ameachia, basi unakuta kuna baraka zinakuja kilaini. Ndivyo ilivyokuwa kwa ndugu yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi neno la Mungu linasema maji ya mbali ni kama nini? Maji ya mbali. Haleluya. Tunaye mtumishi wa Mungu mwanangu Wayari ambaye walikuwa likizo, wamezunguka. Najua tu huko alikokuwa napita kuna vitu wameviona na Mungu akampa neno kwamba laiti watoto wa mji wa makimbilio wangejua kwamba duniani huku kuna moja mbili tatu inaendelea, labda ingetoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo Mungu anahitaji amsimamishe mbele yako ili aweze kukupa mawili matatu kutoka kwa Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Basi nikuombe ukae. Maisha ni mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Au ndio kiwe kichwa cha somo jioni ya leo. Na mimi namshukuru Mungu kwa neema tena aliyonipa jioni ya leo kuwa miongoni mwa watakaomwabudu Mungu katika madhabahu ya mji wa makimbilio. Kweli tulikuwa safarini na Mungu ametusaidia kwa muda wa wiki mbili na kidogo, tumekuwa salama katika mizunguko ya hapa na pale. Tunashukuru kwa maombi mliokuwa mkiombea wasafiri, yametufanya na sisi kuwa salama. Kwa kweli tuliyoyaona huko wala si bora kama yaliyoko hapa. Bado tunaendelea kujivunia kuwa chini ya kivuli cha mji wa makimbilio. Zaidi sana wao ndio wamenufaika na ya hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Pale kanisani kwetu sasa hivi na sisi tuna Januari hii tunaanza kuwa na ahadi za mpango mkakati. Actually tumeichukua hapa na tulipoipendekeza kwa mchungaji wetu akaikubali. So kwa kweli wala sio Roho aliyetufunulia hiyo, tumechukua mji wa makimbilio. So tunamshukuru Mungu kwa neema ya kuendelea kuwa hapa na kula vya hapa. Basi kwa ujumbe mfupi utakaotuongoza katika kumaliza wiki na kuanza wiki, utaandika ishinde hofu moyoni mwako. Ishinde hofu moyoni mwako. Tukiwa katika malango ya mwaka mpya, yaani Januari, kabla hatujaimaliza, ni wazi kwamba kila mmoja ana mahesabu yake katika kuelekea mwaka 2026, namna atakavyoingia, namna atakavyotoka, mipango aliyonayo, bajeti zake na kadhalika na kadhalika. Lakini katika mambo hayo yote yuko adui mmoja aitwaye hofu. Huyu ni adui ambaye anaharibu ujasiri wa watu walio wengi, bila kujalisha umri wako ama muda ulio nao katika wokovu. Hofu ana tabia ya kusahaulisha ule ujasiri ulio nao na vile jinsi Mungu aliwahi kukutendea. Mazingira yanaweza kusema hivi, wakati fulani hata watabiri wanaweza kusema hivi. Hayo yote yanaweza kuwa mlango wa kutengeneza hofu itakayokutoa kwenye malengo ama kwenye mlengo wako wa 2026. Hivyo jioni ya leo tunalo neno linalotaka kutusukuma kusimama mahali ambako hofu ijapokuja kwetu tutaitupa nje, bila kujalisha nini tutakutana nacho ama nini tutasikia. Ashukuriwe Mungu, asubuhi tulipata msingi mzuri sana ambao kama tukiweza kutembea na zile njia 8 za kusikia, hofu kwetu haitakuwa kitu cha kutuzuia. Kwa sababu ile milango 8 ya kusikia ambayo Baba aliifundisha asubuhi mchana, kwa sehemu ndio chanzo cha kupata mashaka na hofu ya kuendelea katika mpango fulani. Kama Mungu alitulinda miaka 30 abavu sasa, na wengine miaka 50 zaidi sasa, na wengine miaka 60 sasa, wala tusiogope kuhusu mwaka mmoja. Bado Mungu anatupenda na bado anazo nguvu za kutufanya kuwa salama. Kama Mungu alitulisha, alituvisha, tulisomeshwa, tulisomesha, hata mwaka huu neema ile ile iliyotusaidia miaka iliyopita ingalipo na zaidi. Kwa hivyo usiogope, hofu isikutishe wala hofu isikuzuie. Hofu ni nini? Nimetafsiri hofu nikasema hofu ni mlango ambao adui anaweza kuutumia kukuzuia kuingia katika baraka zako. Hofu ni mlango ambao adui anaweza kuutumia kuufungua ukakuzuia kuingia katika baraka zako. Hofu ni mlango kamili ambao adui anaweza akaufungua kwako na ukawa sababu ya kukuzuia mwaka huu usirithi ile mibaraka ambayo Mungu ameikusudia kwako. Isaya 54:14. Isaya 54 mstari wa 10. Ni kama nilimuona Adamu au hayupo? Oh, asante.
Isaya 54 mstari wa 14. Utathibitika katika haki,
Utathibitika katika haki,
utakuwa mbali na kuonewa,
utakuwa mbali na kuonewa,
kwa maana hutaogopa
kwa maana hutaogopa
Na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Hebu turudie tena andiko hilo, alafu na mimi nitalisoma kisha na wewe utakuja nyuma yangu.
Sawa. Utathibitika katika haki.
Hebu tuseme utadhibitika katika haki.
Utathibitika katika haki.
Nitadhibitika katika haki.
Nitathibitika katika haki.
Aha.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Nitakuwa mbali na kuonewa,
Nitakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana hutaogopa.
kwa maana sitaogopa,
Kwa maana sitaogopa. Na mbali na hofu.
na nitakuwa mbali na hofu,
Na nitakuwa mbali na hofu. Kwa maana haitakukaribia.
kwa maana haitanikaribia.
Kwa maana haitanikaribia.
Haleluya. Huu ni ukiri ambao unaweza kukusaidia kukubaliana na yale Mungu atakayofanya. Moja ya vitu ambavyo niligundua binafsi vinatesa baadhi ya waamini ni kukubaliana na yale Mungu anayofanya kwenye maisha yetu. Kuto kukubaliana na kile Mungu amekwisha kufanya kwako inatosha kuzaa hofu ya kwamba Mungu atafanya jambo jipya. Kama mwaka jana watoto hawakufukuzwa ada, kubaliana na vile jinsi Mungu alivyoshughulika na maisha yako mwaka jana, hiyo itakuwa ni nafasi tosha ya kumshinda adui hata unapoona hakuna dalili ya kupata ada. Ukubaliane na kila kazi ambayo Mungu alikwisha kuifanya kwako, hiyo iwe sababu ya kukutenga mbali na kila hofu na mashaka yatakayotengenezwa na mazingira ya shetani kukunyong'onyeza kuhisi kama haiwezekani. Kwa sababu hofu ina tabia ya kusahaulisha matendo ya Mungu aliyowahi kukutendea. Hofu ina tabia ya kusahaulisha yale Mungu aliyowahi kukutendea. Uliwahi kuugua ukapona, lakini mashaka yana tabia ya kusahaulisha kwamba uliwahi kuugua ukapona. Unapokuja ugonjwa kidogo tu inakujengea hofu na mashaka kwamba sasa nimeshazeeka, inawezekana ndio ugonjwa wa kuniua, sasa imeshakuwa, inawezekana ndio ugonjwa wa kuniondoa. Hofu ni mlango tosha wa adui kukuzuia kuingia katika baraka yako. Hata kuishi tunakoishi ni baraka za Mungu. Hofu inaweza kukuzuia na ikakuondolea mbaraka wa kuishi, kwa sababu hofu inaua, mashaka yanaua. Hofu ina tabia ya kupunguza miaka ya mtu, na hii ndio wataalamu leo wameitafsiri na kuiwekea majina tofauti tofauti. Wengine wanaiita pressure kupanda, wengine pressure ya kushuka, hivi na vile na vile na vile. Haya yote ni mashaka, hofu ambayo inaweza ikatengenezwa na shetani ikakusahaulisha yale Mungu aliyokutendea. Inaweza kukuzalia pressure ya kupanda, inaweza kukuzalia pressure ya kushuka. Sasa Nabii Isaya anatabiri, anasema usiogope kwa sababu wewe umetengwa mbali na hofu. Tena hofu haitakukaribia hata unapoona mazingira ya kukufanya uwe na hiyo hofu. Kumbuka unabii wa Isaya uliokwisha kunenwa juu yako. Lakini zaidi sana kumbuka yale Mungu aliyowahi kutenda kwenye maisha yako, na hiyo iwe sababu ya kuishinda hofu na mashaka ya wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani, huu mwaka hakuna kitakachonitia hofu, hakuna kitakachoniogopesha. Mwaka huu ni ama zangu au ama za hivyo viogopeshavyo watu. Sitarudi nyuma kwa mashaka, sitarudi nyuma kwa hofu, sitaogopa wala sitatetemeka. Haleluya. Timotheo wa pili 1 mstari ule wa 7. Timotheo wa pili 1:7.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
bali ya nguvu na ya upendo
bali tulipewa roho ya nguvu na upendo
na ya moyo wa kiasi.
na ya moyo wa kiasi. Hofu haitokani na Mungu tuliyo naye. Mashaka hayatokani na Mungu tuliye naye. Kwa kuwa sisi watoto wa mji wa makimbilio hatukupewa roho ya hofu. Sisi tulio ndani ya Kristo Yesu hatukupewa roho ya hofu. Hofu sio sehemu ya maisha yetu. Kwa hivyo mwaka huu hatutaogopa wala hatutatahayarika kwa sababu yoyote ile. Huu ni ukiri ambao mimi natembea nao. Huu ni ukiri ambao wewe unapaswa utembee nao, kwamba mwaka huu sitaogopa, mwaka huu sitaogopeshwa na chochote, kwa kuwa Mungu niliye naye hakunipa roho ya kuogopa, hakunipa roho ya mashaka, sikupewa roho ya kuhofia jambo lolote. Hebu rudia tena andiko hilo.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hii ndio roho Mungu aliyotupa tunapoanza mwaka 2026. Tujue kwamba tumepewa roho ya nguvu, tumepewa roho ya upendo, tumepewa roho ya kiasi. Katika hizo roho hakuna mashaka wala hakuna hofu. Kwa hiyo roho yoyote ama chochote kitakachokuja kuleta hofu kwetu, ile roho ya nguvu tulio nayo na ipige mbali hiyo hofu, ituhakikishie kwamba tunaye Mungu ambaye hakutupa roho ya hofu wala ya kuogopa. Kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kuogopa, kuna mambo yanaweza kutupata na huo haukuwa mpango wa Mungu. Kwa sababu ya hofu na mashaka, kuna mambo yanaweza kutupata 2026 na huo haukuwa ni mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu ya hofu yako, lakini kwa sababu ya mashaka yako, kuna mambo yanaweza yakakupata, wala si kwa sababu shetani amekuzidi nguvu, ni kwa sababu umeruhusu hofu itawale maisha yako. Kuna mipango utapanga itashindwa kutimilika, si kwa sababu Mungu hana uwezo wa kukusaidia kutimiliza hiyo mipango, lakini kwa sababu hofu imekaa kwenye hiyo mipango yako. Unaogopa kwamba nikianza nikishindwa itakuwaje? Kitendo cha kupanga kuanza kisha ukapanga kushindwa kwa kuona, umeshashindwa kabla hujaanza. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka hatutafikiria kushindwa. Kila tutakalolipanga tutaona ushindi tu, kwa kuwa kushindwa sio sehemu ya maisha yetu. Tutaona kuweza na sio kutokuweza. Hii ni siri mojawapo itakayotupa shuhuda nyingi ifikapo Disemba. Kila mmoja aone kuweza katika kila atakalokusudia. Kila mmoja aone kushinda katika kila atakalokusudia. Wala usifikirie kushindwa wala kushindwa na chochote. Fikiri kushinda, fikiri kuweza, fikiri kuwa mshindi, fikiri kuwa juu. Ufikiri kama vile Kristo Yesu anavyokuwazia. Biblia inasema katika Yeremia 29:11, mimi ni Mungu ninayewawazia mawazo yaliyo mema. Mawazo yaliyo mema ndani yake ya Mungu kwetu hakuna kushindwa. Wazo la Mungu juu yetu ni sisi kuwa vichwa na si mikia. Wazo la Mungu juu yetu ni sisi kuishi na si kufa. Wazo la Mungu juu yetu ni sisi kumiliki na si kumilikiwa. Kwa hivyo lazima tuwe na haya mawazo tunapotembea msimu huu wa mwaka 2026. Haijalishi ni nini, ni wapi, ni kitu gani, lakini huu fahamu ujae kwenye akili zetu kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Haleluya. Kuna tabiri zimetabiri kwamba mwaka huu hakuna mvua. Umezisikia hizo tabiri? Sasa huo ni unabii uliosemwa na watu wa ulimwengu huu. Na ukumbuke kwamba wewe sio wa ulimwengu huu. Si ndivyo Biblia inavyosema? Sisi sio wa hii dunia. Hayo maneno ni ya watu wa hii dunia. Wewe unasemaje kwenye project ulizonazo? Mimi project zangu za mwaka huu hazihitaji mvua. Kwa hiyo wala usifikirie kwamba kama wakisema hakuna mvua kwangu it's okay. Lakini wewe kama una mipango ambayo inahitaji mvua mwaka huu, lazima usimame kwa nafasi yako kama kuhani na mfalme, ili useme sawasawa na mipango ulionayo. Wala usiangalie wao wamesemaje kwa wingi na kwa ukubwa wao. Wewe kama mwana wa Mungu uliyepewa ukuhani na ufalme, sema juu ya mipango ulionayo sawasawa na vile unavyotaka. Haleluya! Huu mwaka wamesema hakuna mvua, ni sawa, lakini kwangu, kwa mipango yangu, kwa mbegu nilizoweka shambani kwangu, hazitakufa, itanyesha na zitastawi, nitavuna na nitauza. Hayo yaliyosema ni ya kwao. Utabiri wa hali ya hewa hautanijengea hofu kwamba kwa sababu imetabiriwa nisilime, kwa sababu imetabiriwa nisifanye. Hayo ni maunabii ya kwao. Na mimi kama nabii wa Bwana juu ya mipango niliyo nayo mwaka huu nasemaje? Mbingu inakuangalia Masanja, utasemaje? Umeshaongeza mtoto sasa, unahitaji mvua. Manabii wameshasema hakuna mvua na ameshazaliwa, utafanyaje? Lazima usimame kwa nafasi yako bila hofu, bila mashaka. Unajua kuna mambo mengi yanatokea katika ulimwengu wa roho na yanadhihirika mwilini, lakini chanzo cha hayo ni watu wachache waliokubali kusimama. Nakwambia yanaweza kuwa ni mabaya, lakini kuna watu walisimama kwa nafasi zao katika ulimwengu wa roho wao, wakasema mabaya yakatokea. Vile vile kuna mazuri tunayaona leo ambayo ni watu wachache walisimama katika nafasi zao wakasema yakawa mazuri, na leo tunakula mema ya nchi. Na wewe usimame kwa nafasi yako, useme kwa nafasi yako bila uoga, bila hofu, na hayo mema yatatukia kwa jina la Yesu. Haleluya! Wangapi tunakubaliana kwamba mwaka huu mvua ni nyingi sana? Huu ndio uthubutu tunapaswa tutembee nao. Jana wakati nafika Kilombero, mke wangu akasema, lakini mwaka huu alisema, tulipokuta vumbi, akasema lakini mwaka huu alisema hakuna mvua. Nikamwambia ikinyesha usiku huu utasemaje? Akasema inaweza ikanyesha lakini sio kubwa sana. Sasa nikapiga hesabu, hana sababu yoyote ya kuitaka mvua kwa mipango yake na kwa sehemu yake. Sasa ukikaa na watu wa namna hiyo watakuponza, si ndio? Watakuponza. Lazima wewe uwe kwa nafasi yako. Watabiri wamesema hakuna mvua. Mimi kama Mkristo nasemaje? Mvua ipo. Asante Mama Boni. Ukiona jua limezidi, likumbushe jua. Liambie wewe jua, kuwaka kwako kuwe kuchemsha mawingu ili mvua ije. Fikiri positively kila wakati. Ukiona limekolea sana, akilini mwako unasema itanyesha kubwa mno. Sio linawaka sana, unasema kweli huu mwanga tutakiona. Ndugu, utakiona kweli. Lazima uwe kinyume na kila mazingira yanayotengeneza hofu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini mvua itanyesha nyingi na ya kutosha. Haleluya. Na ninaomba inyeshe nyingi na ya kutosha, ili mke wangu ajue kwamba Mungu sio Asumani. Hivi Asumani ni nani? Kuna mtu alisoma na Asumani? Mungu si Asumani. Mimi sijui Asumani alifanyaje, lakini naamini kwamba mvua Kilombero itanyesha ya kutosha.
Watu watalima, watavuna. Hakutakuwa na madhara katika bonde hili. Itanyesha mvua salama, nzuri na yenye ubora. Kama unaamini mshangilie Bwana. Haleluya. Itanyesha. Mwanzo 15:13. 15:13. Hofu inaweza kuzaa vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe hakutarajia kwako.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba
ujue hakika ya kwamba
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
watawatumikia watu wale,
watawatumikia wale watu.
nao watateswa kwa muda wa miaka 400.
Mungu akasema kwa miaka mingapi? 400. Mungu ni mwongo? Mungu ni mkweli. Mungu alimwambia Abrahamu kweli kwamba kwa ndani ya miaka mingapi watakuwa watumwa. Lakini angalia ile Kutoka 12 mstari wa 40. Angalia kitu kinachozaliwa na mashaka na hofu. Hofu inaweza kuzaa vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe hakuvitarajia kwako. 12 Kutoka 40.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 400. Nitarudia. Basi wana wa Israeli kukaa kwao,
Wana wa Israeli kukaa kwao,
maana muda waliokaa ndani ya Misri
muda waliokaa katika utumwa kule Misri
ulikuwa ni miaka 430.
ilikuwa miaka 430. Mungu alisemaje? 400, wao wakakaa mingapi? Ile miaka 30 iliyoongezeka ilitokana na hofu iliyokuwa mioyoni mwao. Walikuwa wanaogopa, tukienda huko itakuwaje? Tutavaa nini? Tutakula nini? Tutakaa wapi? Itakuwaje? Hofu ina tabia ya kuzaa matokeo ambayo hata Mungu hakuyatarajia. Miaka 30 ya kukaa utumwani hata Mungu hakuitarajia, lakini hofu ikawazuia. Ulipaswa uwe na kwako sasa, lakini kwa sababu ya hofu unaogopa, itakuwaje? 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 Huu mwaka uwe na imani na nguvu na upendo na ile kiasi Mungu aliyotupa kwamba unaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Usiende kama mtu asiyekuwa na imani. Tembea kama mtu mwenye imani. Mwaka huu sitaki kuendelea kukaa nyumba ya kupanga. Mwaka huu sitaki kuendelea kukaa nyumba ya kupanga. Nilikuwa namwambia mke wangu, kama Mungu ametupa kukaa Kilombero, sasa tunatafuta mwaka wa tatu, inatosha kukaa kwenye kota. Akasema sasa itakuwaje? Nikamwambia hata mimi sijui itakuwaje. Tutalima hata miwa. Akasema mvua hamna, tukilima itakuja. Lazima uone vile unavyotaka sawa sawa na unavyotaka. Kwa sababu si sisi tunaojifanikisha, bali ni Mungu anayetufanikisha. Haleluya. Lazima utazame kama jinsi unavyotaka. Kila mmoja hapa ana mawazo mazuri, lakini hataki kutazama sawa sawa na mawazo yake. Kila mmoja ukimuuliza hapa analo wazo zuri, ila alitazame hilo wazo zuri alilonalo, mazingira yanamuogopesha, anashindwa kutazama hivyo. Tazama kama vile unavyowaza vizuri ili upate matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Amini Mungu anaweza kukusaidia huu mwaka, na usiogope, usihofu chochote. Si ni sawa? Chochote ambacho ni halali kinachoweza kuleta fedha kwangu, kama nitakuwa na muda wa ziada wa kukifanya huu mwaka, nitakifanya ili nipate fedha. Haleluya. Kwa hiyo usije ukashangaa weekend ukanikuta nachoma mahindi barabarani. Kama nitaona ni nafasi nzuri. Hapa Kilombero watu hawataki kuchoma mahindi, na nikaona ni nafasi nzuri Inaweza kunipa hela kidogo nikapata kile ninachokitaka. Usishangae. Kwa nini? Sina hofu, sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazo unalo jema sana tangu mwaka juzi, lakini kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hofu, mpaka leo umelikalia hivi. Matokeo yake umeona kuna mtu ameliapply, unasema shetani ananipinga. Sio shetani, ni hofu imekaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uwaze na ufanye kwa ujasiri. Kama joto limeongezeka, na wanywaji wa maji wataongezeka, wanywaji wa juisi wataongezeka. Angalia namna utakavyojishughulisha upate hela ndani ya joto la Kilombero. Usiwe muoga muoga. Nitaonekanaje na degree yangu? Nitaonekanaje na weupe wangu? Huo uoga huo unaendelea kukukandamiza na unafunga milango ya baraka kwako. Haleluya. Huu mwaka tunaishinda hofu kwa sababu hatukupewa hiyo roho. Sasa yako mambo kama manne, lakini tutazungumza mawili kwa sababu ya muda, ambayo hayo yanasababisha hofu. Namshukuru Baba kwa somo la asubuhi kwa sababu alitujengea msingi mzuri. Mambo yanayosababisha hofu. Mambo ambayo yanaweza kukusababishia hofu mwaka huu 2026. Jambo la kwanza ni kusikia. Taarifa ina tabia ya kuzalisha hofu. Kusikia. Kusikia kunaweza kuwa sababu ya kuzaa hofu. Hesabu 13:1-2. Hesabu 13:1-2. Hofu ina hiyo kusikia kuna tabia ya kuleta hofu. Ndio maana kuna wakati kama imani yako imefikia ule utimilifu wa kumwamini Kristo kwamba alipigwa ili wewe upone, kama imani imefikia huo utimilifu, sikusukumi udondoke hapo. Kama haijafikia huo utimilifu, tafadhali usikae hapo. Ila kama imefikia huo utimilifu, kuna magonjwa upasi kupima, hata ujisikie mahoma yasiyokuwa na ukomo. Kama hofu, kama imani haijafikia huo utimilifu, tafadhali usije ukasema nimeleta mafundisho mapya. Nenda kapime, kwa kuwa sio dhambi kufanya hivyo. Lakini ujiandae kwa taarifa. Ujiandae kwa taarifa. Utaambiwa Bwana Masanja, shida A B C D. Sasa hizi mimi nasikia tu kuwashwa kawaida kawaida, naenda kwa daktari ananiambia moyo una tundu. Niambie nitakaje? Hata kucheka nitakuwa nacheka. Kwa nini? Nahofia tundu langu. So kusikia ni mlango wa kuzalisha hofu. Kama imani yako imefikia utimilifu wa kuamini kwa kupigwa kwake nimepona, kuna magonjwa sitakaa nipime. Kwa sababu kama ni kupotea, kila mmoja atapotea kwa namna yake. Lakini eti homa zimezidi. Hivi unajua kuna wapendwa wanapima HIV makanisani? Wapo. Kwa nini homa haziishi? Na daktari anambia bwana, hivi ulishapima ukimwi? Anasema ila kweli. Sasa mavipimo yenyewe haya ambayo haujui yametengenezwa na nani? Unaambiwa bwana, ukitoka hapa utaingia kuna chumba kimeandikwa cancel room. Unasema hicho cha nini? Nenda huko ndio utajua. Haleluya. Unaanza kuambiwa, unajua bwana, hata hivyo mko wengi. Tumefanyaje? Hebu soma hilo andiko mtumishi wa Mungu. 13:1-2.
Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia,
Kisha Bwana akanena na Musa akawaambia,
tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
tuma watu wakaipeleleze nchi ya Kanaani,
niwapayo wana wa Israeli.
niwapaye wana wa Israeli.
Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja,
Mtamtuma mtu mmoja,
kila mtu na awe mkuu kati yao.
kila mtu na awe mkuu kati yao. Alafu 25 mpaka 33, wakatumwa wapelelezi 12, Kwenda kuipeleleza ile nchi ya Kanaani.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
Wakarejea wapelelezi waliokwenda kupeleleza ile nchi, wakasema hivyo.
Mwisho wa siku ya 40 wakaenda wakafika kwa Musa
Wakafika kwa Musa
na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
na kwa Haruni.
Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Wakawaonyesha matunda ya nchi.
Wakamwambia wakasema,
Wakawaambia wakasema,
tulifika nchi ile uliyotutuma,
tulifika ile nchi uliotutuma,
na hakika yake ni nchi yenye wingi wa
na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali,
na haya ndiyo matunda yake.
na haya ndiyo matunda yake.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari.
Ukiona mtu anakuletea taarifa nzuri mwanzoni, alafu katikati anasema lakini, usikubali akamaliza. Mwambie basi natosha. Mwambie basi natosha. Anakuambia Bwana, kwa kweli Mungu alikupa mume mzuri, lakini mwambie inaishia hapo. Mume mzuri ni kweli, lakini sitaki kusikia. Mungu alikupa kanisa zuri, lakini kataa hiyo lakini, kwa sababu hiyo lakini inaharibu ule uzuri wa mwanzo. Mungu alikupa mke mzuri, lakini unajua kuna watu wameumbiwa kama malakini, yaani hawezi kusema neno bila lakini. Sasa mwaka huu lakini zote tunazikataa. Ukileta taarifa juu ya mke wangu leta, usiweke lakini. Ukiweka lakini, na nitakuwa natembea na earphone. Ukianza lakini, weka earphone. Sitaki kusikiliza lakini. Leta habari nzuri juu ya kanisa langu la Mji wa Makimbilio. Ukileta lakini, sikusikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaanza kwa ubaya, anza kwa ubaya, maliza kwa ubaya. Sio unaanza kwa uzuri kunivuta, alafu unaonyesha ubaya katikati au mwishoni. Wakasema nchi ile ina maziwa na asali, na haya ndiyo matunda ya ile nchi. Lakini,
Watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma na ni mikubwa sana.
lakini, lakini, lakini,
Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
lakini,
Amaleki anakaa katikati ya nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
lakini, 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 lakini,
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
aha, aha. Sasa unisikilize vizuri. Wale wapelelezi wanasema ile nchi ina nini? Maziwa na asali, lakini inakaliwa na majitu ambayo kwa lugha nyingine ile lakini inataka kuambia tusiende, tusiende huko. Wanakaa Waanaki. Waanaki unajua ni wapi? Ni wale watoto waliozaa na Wanafilia, wale majitu. So ni majitu magiant, majitu yenye nguvu. Kwa hiyo ni nchi nzuri, lakini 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 and so and so and so and so. Hebu nisaidie kurudia tena andiko hilo wadau. Hapo kwenye lakini.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
na miji yao ina maboma,
na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu.
Haya yote ni makabila ya kivita, makabila ya wapiganaji, makabila ya watu wenye nguvu. Wametumwa wakapeleleze nchi ili ipatikane picha ya wana wa Israeli kule wanakoelekea. Lakini wale waliotumwa ni ukoo wa lakini.
Watoto wa lakini wanakuja wanatoa taarifa za kuzalisha hofu. Mwaka huu ni mwaka mzuri, lakini hakutakuwa na mvua. Mwaka huu ni mwaka wa neema, lakini kutakuwa na ABCD. Taarifa zina tabia ya kuzalisha hofu. Wana wa Israeli wakapatwa na hofu, wakaogopa kwa sababu ya zile lakini zilizotolewa. Wapelelezi walioleta taarifa walileta taarifa ya kuzaa hofu kwenye mioyo ya wanaopaswa kwenda kuimiliki ile nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo huu mwaka unapotaka kufanya, mpelelezi wako wa kwanza awe ni Roho Mtakatifu. Mtu wa kujiuliza maswali kwako awe ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Baba asubuhi akatufundisha tujue namna ya kusikia. Hii ni sauti ya Mungu, hii ni ya shetani, hii ni ya wanadamu, hii ni ya akili. Ziko nane, unazikumbuka? Zile zote zinatusaidia kuishinda hofu huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu unataka kuanzisha biashara fulani, hilo eneo usianze kupeleleza ukaanza kuuliza watu eti nataka kuanzisha mgahawa. Hivi watu watakula kweli? Watu watakwambia siku hizi gesi ni bei rahisi, watu wengi wanajipikia nyumbani. Tayari umeshapewa taarifa ambayo inakuzuia kufanya unalotaka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Roho Mtakatifu ndiye atakuwa unapojiuliza kwake, atakupa uhakika wa kila wazo unalolifikiri kwamba litakuzalia matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. 14:3 Hesabu. Angalia wale wawili ambao wao hawakukubali kuzaa hofu na mashaka kwa wengine.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Wao wanasema tumetoka Misri. Sasa kwa taarifa hizi tunazopewa za watu wanaokaa huko Kanaani, mbona sasa Bwana anatuleta katika nchi hii ili tuanguke katika upanga?
Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Wanaanza kufikiria, yani watu bado hawajatekwa, taarifa imeshawapa utekaji. Haleluya! Yaani taarifa imeshamfanya awe ametekwa. Bado hujaanzisha biashara, lakini hofu imesha kuonyesha duka litaungua moto. Unasema tu bora niendelee kuajiriwa tu, bora tu niendelee kuuza duka la mtu. Hofu inakuambia bwana, hii Kilombero yenyewe ina vibaka, utaweka mtaji wako ndani ya siku mbili tatu watavunja. Hujaanza hata biashara, duka limeshavunjwa. Hata fremu hujawa nayo, tayari duka limeshavunjwa. Kwa nini? Hofu ina tabia ya kutengeneza taarifa zinazosababisha kuzaliwa kwa hofu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa ikawaonyesha kwamba kwa ile mijitu iliyo Kanaani, wake na watoto wenu watakuwa mateka. Mstari wa 4.
Je, si afadhali turudi Misri?
Kwa taarifa hizi tunazopewa na hawa wapelelezi, bora turudi Misri tukawa watumwa kule kwa Farao kuliko kwenda kukaa kwenye nchi yetu wenyewe ambayo Mungu alituahidi. Hofu inawaambia bora mrudi kuwa watumwa kwenye nchi ya watu. Lakini mstari wa 4 anasemaje?
Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri.
Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Sasa turudishe mtu, tulipeleka wapelelezi 12 kule, sasa hivi turudishe wengine, mmoja akatusemee kule kwa Farao kwamba Bwana, kimbelembele chetu kimetokea puani. Kwa hiyo nimekuja kukutaarifu kwamba wana wa Israeli waliondoka kwa mbwembwe wanarudi. Ndio mawazo waliokuwa nayo haya. Tutume akida akatusemee.
kwa Farao kwamba tunarudi. Wametoka kwenye nchi ya mateso, Mungu amewaahidi kwenda nchi ya ahadi yenye asali na maziwa, hata wao wameyaona, lakini taarifa ya yale walioyaona inatengeneza hofu ya wao kupata uthubutu wa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwaka hofu na mashaka yoyote itakayokuja mbele yetu tunaikataa kwa jina la Yesu. Kila mpango tutapanga huu mwaka tutasubutu kwa kuwa tunaye Mungu anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka, hofu ndio ameleta mpaka uzazi wa mpango. Hivyo unafahamu? Hofu ndio imezaa mpaka uzazi wa mpango, wala sio sayansi, ni hofu. Hapo hakuna amina. Alafu mstari unaofuata ni hofu, ndugu zangu, ndio umeleta hiyo. Watasomaje? Watakulaje? Watakaaje? We ulisomaje? Ulikaaje? Hofu. Hofu inakwambia, unajua kadri siku inavyokwenda kantui bei inaongezeka. Kwani we utabaki hapo hapo? Na we utaongezeka pia. Unajua bado hamjawa na nyumba yenu, sasa msiendelee. Jamani, mtoto mpaka azaliwe awe na kujua hapa ni kwao ana miaka mingapi? 7 au 9. Sasa hiyo miaka wewe upo tu, upo tu, upo tu, upo tu. Haya, nenda kazuie. Alafu mstari wa kufuata.
Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli.
Ndiyo.
Na Yoshua mwana wa Nuni
Na Yoshua mwana wa Nuni
na Kalebu mwana wa Yefune
na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwa wale wapelelezi wa nchi ile, wakararua nguo zao,
waliokuwa miongoni mwao wakalarua nguo zao, wakanena na mkutano wote
wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema,
wa wana wa Israeli, nchi ile tuliyopita kati yake
nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu.
ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Taarifa mpya zinazoleta tumaini jipya zinatolewa na watu wapya wanaomuona Mungu katika upya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Simuoni Mungu mwaka huu kama vile alivyokuwa mwaka jana, ingawaji ni yule jana, leo na hata milele. Lakini mwaka huu namuona Mungu katika picha nyingine, akinimultiply katika nafasi tofauti tofauti na kuniongeza katika eneo moja kwenda lingine. Kwa hiyo hakuna taarifa ya kunipunguza ikiwa namuona Mungu wa kuniongeza itakayofanikiwa kwangu. Kwa kuwa mwaka huu namuona Mungu akinigawanya, akinifanya kuwa matawi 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 kwa namna ninavyomuona kwa upya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umtazame Mungu hivyo, kwa kuwa hayo ndiyo mawazo anayotuwazia. Kalebu anasemaje?
Mstari wa 8.
Ndiyo,
Ikiwa Bwana anatufurahia,
ikiwa Bwana anatufurahia
atatuingiza katika nchi
atatuingiza katika ile nchi.
ili atupe iwe yetu.
Kama Mungu anatufurahia, hili ndio neno tunapaswa tutembee nalo. Wewe kama mtakatifu ukae Kilombero, unayefurahiwa na Bwana, sisi hatuna mashaka kama Kalebu. Sisi tuna uhakika kwamba tunafurahiwa na Mungu. Wangapi hawana uhakika kwamba Mungu anawafurahia? Na wangapi wana uhakika kwamba Mungu anawafurahia? Kama tunaamini kwamba Mungu anatufurahia, atatupa yale tunayoyawaza mwaka huu. Wala hatuna haja ya kutilia mashaka. Tutapewa kumiliki yale tunayoyawaza huu mwaka. Huu mwaka kama kanisa tunafikiri kutanua jengo. Is it? Haya ndio mawazo tulio nayo ambayo Mungu alitupandia mawazo haya tangu mwaka jana. Na sifikiri kwamba kanisa litatanuliwa kwa group, yani kwa muunganiko.
Mimi ni wa kwanza kuona kwamba mimi ni sababu ya kulitanua kanisa la mji wa makimbilio. Na wewe vile vile unatembea ukisema mimi ni sababu ya kulitanua kanisa la mji wa makimbilio, kwa kuwa Bwana ananifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo jinsi napaswa kuona mwaka huu. Hiyo itanipa kuona ramani ya kanisa langu wakati hata bado ramani haijaletwa kwenye picha za macho yangu. Lakini nikiingia na kutoka naanza kuona watu waliokaa juu, wengine wamekaa chini. Haya ndio mawazo tulionayo kama kanisa la mji wa makimbilio, kwa kuwa Bwana anatufurahia. Bwana angekuwa hatufurahii asingetuthibitisha kama jimbo, lakini kwa kuwa Bwana anatufurahia ametuthibitisha kama jimbo na amelileta jimbo la Kilosa mji wa makimbilio. Hii ni alama tosha kwamba Mungu anatufurahia. Na kama Mungu anatufurahia, lazima tuwe na uhakika wa mipango tulionayo kama mtu mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla. Haleluya! Usiogope, huu mwaka una neema ya kukufanya uwe juu. Alafu anasemaje mstari wa kuendelea?
Nayo nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Wakati wengine wanaona watoto wa yule Anaki na wale Wanafilia na majitu yenye nguvu, mahodari yenye uwezo wa kuwashinda, Kalebu na mwenzake wanaona nchi yenye maziwa na asali, nchi nzuri yenye mipaka ya kulima na kufuga mifugo. Na kwa sababu ya ile picha hawaoni watu, wanaona mahali pa kukaa. Hawaoni maadui, wanaona sehemu ya kufuga mifugo yao. Hawaoni kushindwa, wanaona kushinda. Kwa sababu mwenye roho ya Mungu hofu ndani yake haipo, na kwa sababu hofu ndani yake haipo, mara zote ataona kushinda tu. Haleluya! Anaona kuweza tu. Anasema lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi ile, maana wao ni chakula kwetu. Hii ni taarifa ambayo inajaribu kufuta ile taarifa ya mwanzo. Haleluya! Wakati wale wapelelezi wengi wanasema sisi tutakuwa chakula kwao, Kalebu anasema no, wao ndio watakuwa chakula kwetu. Wakati wanaona wao ni mahodari, Kalebu pamoja na mwenzake wanatoa taarifa ya kuwanyong'onyeza, kuwafanya kuwa wadogo na wao kuwa wakubwa, kwa kuwa kweli ndivyo jinsi walivyokuwa. Haleluya! Hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli ulikuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nanyi, msiwaogope. Taarifa inayotolewa kwa mara ya pili inaleta ujasiri wa watu kukabiliana na yale yaliyoko mbele. Lakini pamoja na hizi taarifa zote zinazoonyesha ukuu wa Mungu, lakini bado kuna watu walikataa. Walikataa kuona kama Mungu aonavyo. Wale watu waliendelea kuishi. Waliendelea kuishi. Ukisoma maandiko hawakuendelea kuishi. Lakini zaidi hawakuingia ile nchi. Kwa nini? Kwa sababu wanakataa kukubaliana na Mungu juu ya mawazo anayowawazia. Haleluya. Usikae ukanyong'onyea, unajua sisi kwetu hakuna aliyesoma akafika hatua fulani, hakuna mwenye fedha kwamba nitapata mtaji, ukajinyong'onyeza, ukajiona wewe ni masikini wa mwisho, alafu ukaanza kujiita masikini wa Mungu. Mshawahi kuwasikia wale watu wanajiita masikini wa Mungu?
Usiwe vile. Wewe sio masikini wa Mungu. Wewe ni tajiri wa Mungu. Ona kuweza, ona kumiliki, ona kushinda, ona nguvu, ona uzima, ona uhai, ona kuongezeka, ona hivyo huu mwaka. Haleluya. Zijapo taarifa mbaya kwako, zigeuze ziwe taarifa njema. Zinapokuja taarifa za kukutia mashaka kwako, zigeuze zikupe ujasiri, kwa kuwa tunaye Mungu anayetusaidia katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa, taarifa, taarifa. Nikupe ka ushuhuda kadogo alafu tuende kuomba. Wakati tuko likizo, nilikuwa na harusi pia, mdogo wangu alikuwa anaoa. Sasa alikuwa anaolea pale Chalinze. Wakati tunatoka Dar es Salaam kwenda Chalinze, tukiwa pale Kibo tunamsubiri ndugu mmoja aje, nikiwa na familia pamoja na mchungaji mmoja. Ghafla tukaona, yani wakati tunakaribia Kibo ili tutafute sehemu ya kupaki tumsubirie ndugu, tukaona kwa mbele kuna kusanyiko la watu wengi. Sasa kwa sababu tunapasa tutoke kwenye barabara kuu tuingie barabara ya vumbi tupaki, tukagundua kuna mtu aligongwa pale. Kwa hiyo akaburuzwa na tukaziona zile damu, akapelekwa pembeni. Sasa yule mchungaji akasema, moja ya vitu mgonjwa mimi naogopa ni kuona maiti. Yaani na hiyo kitu naogopa. Na bwana harusi naye akasema, yani hebu sogea tu mbele. Nikamwambia sasa mnyie mko kwenye gari hata hamshuki, mnaogopa nini? Haleluya. Sasa kwa sababu mimi siogopi na nina kimbelembele katika Kristo Yesu, nikaenda nikapaki gari mbele kidogo, hapo nikashuka, nikaenda kwenye ile kusanyiko la watu. Nilipofika nikakuta kweli yule ndugu amelala tayari na damu zimemtoka huku kwenye masikio, alafu zinaonekana kama ni damu, alafu povu lililokuja likaganda kwenye masikio. Dada mmoja ambaye kwa kuvaa kwake alionekana ni kahaba ama hawa wanaouza kwenye mabaa, akawa anasema hii ni Kibo, hauishagi mwaka bila kufa mtu, ningeshangaa. Haleluya. Alafu ndugu mmoja naye akasema yule mwingine aliyekuwa naye yeye hajafa, yuko mautiuti, tutafute bajaji tumkimbize hospitali ya jirani. Kwa hiyo huyu kwa kuwa ameshakata moto, sasa hawana haraka naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini mke wangu hajapata nafasi ya kurudi leo. Unajua mimi napenda kutoa shuhuda hizi zenye udhibitisho. Baada ya ule ushuhuda wa gesi kuonekana ni wa mashaka. Mnaukumbuka ule ushuhuda wa gesi? Umenitilia mashaka sana. Sasa hivi ukishuhudia uwe na mtu wa kukukingia kifua kwamba kweli nilikuwepo. Sasa nilipomwona yule ndugu, unajua mimi kwenye maisha yangu na kwenye uchanga wangu huu wa kiroho, ninaamini katika kufufuka kwa wafu, kwa kuwa ni wito tulioitiwa. Tumeitwa kufufua wafu. Wiki kama 3 au 4 zilizopita nilifiwa na shemeji yangu alipooa kakaangu, na lile jukumu la kupeleka mwili Moshi likawa la kwangu. Kwa hiyo nilienda nikamchukua mwenyewe, nikafanya mambo yote, alafu nikafanya jaribio langu kama ninavyofanyaga, lakini hakutoa ushirikiano.
Kwa hata wakati nasafiri naye sidaiwi. Usije unatembea na mtu kumbe alipaswa afufuke. Nikafanya jaribio langu kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kashindikana. Nikamwambia basi imeandikwa wafu wazikwe tu. Kwa hiyo tunapomweka kwenye ile sanduku sidaiwi. Sasa yule ndugu nilipomuona pale chini siku ile Kibo, nikaangalia nikasema hapa hamna mtu ananiona na sioni kamera. Nitafanya chochote kwa sababu si mimi niliyemgonga. Na kwa kuwa nimepaki gari pale na natoka naingia kwenye gari yangu naondoka. Nikapiga goti moja chini hivi, alafu nikamwekea mkono kwenye utosi wa kichwa chake. Yule ndugu wa kiume yule akasema, ndio maana watu wanahimizwa kwenda vyuo vya kichungaji. Kimoyomoyo nikasema, ndugu, mimi naondoka, utaenda kusoma wewe. Mimi naomba naondoka, kama ni kusoma utaenda wewe. Nikaanza kukemea ile roho niliyosikia kwa yule dada aliyevaa kikahaba akisema hii Kibo mwaka hauishi bila kuua mtu. Nikawa nakemea kwa ujasiri kwamba vile nimeshuhudia maiti yako na nimesikia maneno kwamba ni kawaida ya watu kufa hapa, wewe ndio wa mwisho, hautakufa. Haleluya. Nikaomba mara ya kwanza, nikaomba mara ya, nikaomba mara ya tatu. Katika ufahamu nikakumbuka katika marehemu wengi waliofufuka waliitwa kwa majina. Nikamwangalia mzee mmoja alikuwa na busara, nikasema, baba tafadhali, unamjua huyu ndugu? Akasema simjui kama ambavyo sikujui wewe. Yaani akanivunja moyo kabisa. Nikasema hii ni ya mwisho, namaliza naondoka. Nikatoa mkono kwenye kichwa nikaweka kwenye moyo kama namsukuma. Nikasema kwa jina lako uliopewa na wazazi na kuita njoo. Moja, kwa jina uliopewa na wazazi na kuita njoo. Ile nafika tatu, mguu wa kushoto ukashtuka. Haleluya. Wale waliokuwa wamezingira wakaanza kurudi nyuma. Sasa mguu umeshtuka, hata kuomba kukabadilika. Pale pale nikasema nianze kutoa taarifa kwa wafu. Nikasema utafufuka wewe na wengine watakao kufa mbele yangu. Yule ndugu akaamka kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mimi sikutaka kuzingirwa, nikajipenyeza katikati ya watu, nikaingia kwenye gari yangu, asije akafa tena. Haleluya. Mungu wetu hakutupa roho ya hofu, hatukupewa roho ya woga. Usiogope kwa sababu si wewe unayefanya, anayefanya ni Mungu. Na kama ni Mungu ndiye anafanya, Mungu kwa historia hajawahi kushindwa. Ushindwe wewe kwa sababu zako, lakini Mungu hajawahi kushindwa. Huu mwaka tutakabiliana hata na maiti, kwa kuwa sisi tunazifufua. Ni Mungu ndiye afufuaye watu. Hofu haitakuwa sehemu ya maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo kama ikatokea huko, usiogope kunipigia simu. Tutakabiliana naye kwa kuwa sisi tuliyemuua. Ikitokea utukufu kwa Bwana, isipotokea tutatoa rambirambi. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Hofu ni adui wa miujiza. Hofu ni adui wa kuongezeka. Mke wangu akasema sasa ndio tutapata tabu. Au alizimia. Nikamwambia nitakutafutia aliyezimia, ili kama alizimia na wewe uamshe. Haleluya. Mungu tuliye naye ni Mungu anayetutaka tuwe majasiri.
Usiogope. Haufanyi wewe, anafanya Mungu. Usiwe na mashaka. Hautaaibika wewe usipofanya. Kama ni aibu itakuwa kwake yeye aliyekuagiza kufanya hivyo. Fanya kwa ujasiri. Na niligundua Mungu anajidhihirisha mahali anapokataliwa. Mahali Mungu anadharaulika ndipo anajitwalia heshima. Namshukuru yule kahaba aliyemdharau Mungu wangu. Namshukuru yule ndugu aliyenishauri kwenda kusoma. Na mimi sikutaka kusema sana. Lakini ujasiri wa Mungu ni zaidi ya theolojia. Kuamini kwamba una Mungu mwenye nguvu ni zaidi ya maarifa ya kithiolojia. Si kila kitu utafundishwa, lakini katika mwaka huu kabiliana na kila kitu kwa ujasiri Mungu aliyokupa. Hebu sema, Bwana Yesu, roho ya hofu na mashaka haitoki kwako. Ninakataa hofu, nakataa mashaka, nakataa woga. Ile roho ya ujasiri, roho ya nguvu, roho ya upendo na kiasi uliotupa, sawa sawa na Timotheo wa pili 2:1 mstari wa 7. Hiyo ndio nitakayotembea nayo mwaka huu. Sitaogopa taarifa yoyote juu yangu mwenyewe, juu ya watoto wangu, juu ya watu wakao nyumbani mwangu. Taarifa yoyote itakayosikika kwangu nitakabiliana nayo kwa jina la Yesu. Zile taarifa zilizonifikia zikaninyong'onyeza, zikanidhoofisha, leo ninakabiliana nazo kwa imani, nikiziambia kwa mara nyingine, mimi ni sura na mfano wa Mungu. Hizo taarifa ninazikataa kwa jina la Yesu. Taarifa za magonjwa nazikataa. Taarifa za madeni nazikataa. Taarifa za umasikini nazikataa. Taarifa za mauti nazikataa kwa jina la Yesu. Watu wa nyumbani kwangu mwaka huu hayupo yoyote atakayepunguzwa na kuzimu kwa jina la Yesu. Ninatangaza juu yangu mwenyewe na juu ya jamii yangu, hapana taarifa yoyote kutoka hospitalini, kutoka kwa majirani, kutoka kwa jamaa, kutoka shuleni itakayoumiza moyo wangu kwa jina la Yesu. Kila taarifa mbaya ninaiwekea ukuta, ninaiwekea wigo, ninaizuia, haitafika kwangu kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya juu ya mipango yangu ninaizuia kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya juu ya watoto wangu ninaizuia kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya juu ya afya yangu ninaizuia kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya juu ya miradi yangu ninaizuia kwa jina la Yesu. Zuia kila taarifa mbaya kwenye maeneo yako. Baba, katika jina la Yesu, nazuia kila taarifa mbaya January to December. Taarifa mbaya kwa familia yangu, taarifa mbaya kwa kanisa langu, taarifa mbaya kwa mchungaji wangu, taarifa
Taarifa mbaya kwa washirika wenzangu ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninalituma neno lako lipeleleze Januari, lipeleleze Februari, lipeleleze Machi, lipeleleze Aprili, lipeleleze Mei to Juni, lipeleleze Julai to Agosti, lipeleleze Septemba to Novemba, lipeleleze Oktoba, lipeleleze Disemba, lipeleleze miezi 11 iliyo mbele yangu. Ikiwa tuna taarifa mbaya katika miezi, neno lako liondoe hizo taarifa, neno lako liondoe hizo taarifa. Wiki ya kwanza kesho, ninakataa kila taarifa mbaya juu yangu mwenyewe. Ninakataa taarifa mbaya juu ya mchungaji wangu, nakataa taarifa mbaya juu ya washirika wenzangu, nakataa taarifa mbaya juu ya kila aliye wa kwangu kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya kwa watoto wetu walioko kule mashuleni, ninaikataa kwa jina la Yesu. Nakataa taarifa mbaya zinazozaliwa juu ya watoto wetu kule mbali mahali wapo, walindwe na Bwana, walindwe na Bwana, walindwe na Yesu, walindwe na Bwana Yesu Kristo wa mji wa makimbilio. Kataa kila taarifa mbaya juu ya uzao wako, kila taarifa mbaya juu ya uzao wako, kila taarifa mbaya juu ya uzao wako. Kataa taarifa mbaya, kataa taarifa mbaya juu ya miradi yako, kataa taarifa mbaya juu ya miradi yako, juu ya kazi yako. Kataa taarifa mbaya, kataa taarifa mbaya. Uliyepo kwenye uchumba, kataa taarifa mbaya juu ya mchumba wako. Uliye kwenye ndoa, kataa taarifa mbaya katika ndoa yako. Uliye kwenye kazi, kataa taarifa mbaya katika eneo lako la kazi. Kataa taarifa mbaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ziko taarifa ambazo zinazalishwa na wabaya wetu. Kuna wabaya ambao wanazalisha taarifa ili zituumize sisi. Jana Mungu akanipa andiko hili, nitalisoma alafu tutaliomba sawasawa, kisha tutafika mwisho. Obadia 1:15. Kwa maana hiyo siku ya Bwana ikaribu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa, malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Kuna taarifa mbaya zinazotengenezwa na wabaya wetu. Kwa andiko hili, hizo taarifa mbaya tuzirejeshe kwao. Hebu sema, Bwana Yesu, ile siku yako iliyo karibu kumlipa mtu sawasawa na matendo yake, juu ya kila mbaya wangu ninayemjua na nisiyemjua, juu ya kila tendo baya atendalo kwa siri juu yangu, na limrudie kichwani mwake, na liwe juu ya kichwa chake mwenyewe. Kila tendo baya linalokusudiwa kwangu na mwanadamu chini ya jua, na limrudie juu ya kichwa chake mwenyewe. Huu mwaka kila kikao kitakachopangwa kunitenda mabaya, hayo mabaya yawe juu ya vichwa vyao wenyewe kwa jina la Yesu. Kila kikao cha kuzimu na cha duniani kitakachopangwa kutekeleza mabaya juu yangu mwenyewe, juu ya watoto wangu, juu ya miradi yangu, hayo mabaya yawarudie wenyewe, yawe juu ya vichwa vyao, yawaangamize wenyewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema wiki ya kwanza kesho, ninakutabiria mema, nakutabiria mazuri, natabiri ulinzi, natabiri ustawi. Kuanzia wiki ya kesho nitastawi sana, nitafahamika sana, nitaheshimika sana. Walionisahau wiki ya kesho watanikumbuka kwa mema. Wiki ya kesho nitapata fedha za ndani na za nje, nitapata promotion katika kila eneo la maisha yangu. Wiki ya kesho kila nitakachoshika kitakuwa baraka. Wiki ya kesho kila nitakapoingia nitakuwa na kibali. Wiki ya kesho kila nitakalosema litafanikiwa kwa jina la Yesu. Imekuwa hivyo. Nataka tuombe juu ya hali ya hewa ya mvua. Nataka tuombe juu ya hali ya hewa ya mvua. Hebu inua mikono yako juu ukiangalia mawingu juu. Alafu tuseme wote kwa pamoja maneno haya. Hebu sema, ee Yesu, wewe ni Mungu wa majira. Kuna majira ya mvua na kuna majira ya jua. Kule mbinguni ni mashahidi ya kwamba majira haya ni majira ya mvua, lakini hali ya hewa ya watabiri wametabiri na kusema ati majira haya mvua hakuna. Lakini mimi kama wakili wa siri za mbingu ninatangaza kwa niaba ya Mungu aishiye ya kwamba mvua itanyesha kwa majira yake, mvua itanyesha kwa wakati wake. Kwa jina la Yesu naliamuru anga la mji wa Kilombero likubaliane na sauti yangu. Iwe mvua kwa jina la Yesu. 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 Hebu omba kwa dakika mbili juu ya hali ya hewa. Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na maneno ya watakatifu wako katika mji wa makimbilio, tunaamuru iwe mvua, iwe mvua kwa majira yake, iwe mvua kwa wakati wake. Ninabatilisha huo unabii uliotoka kuzimu ukawekwa kwenye akili za wataalamu wa dunia hii. Nakataa majira yasiyo ya wakati wake kwa jina la Yesu. Kwa wakati wake mvua itanyesha na wakati wake jua litawaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Imekuwa na imetendeka hivyo. Hata sasa wingu limesikia maombi yetu na kuyajibu maneno ya vinywa vyetu. Kwa jina la Yesu, mshangilie Yesu.
Haleluya, makofi tena kwa Bwana. Haleluya, makofi tena kwa Bwana. Amen. Tunamwamini Mungu wetu na Mungu Onya sana kutokuwa na hofu, kwa sababu yeye ni Mungu wao ambaye ametufanya sisi kuwa majasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ametuondolea hofu, sisi sio watu wa kuogopa tena. Amen. Lakini ukiwa na hofu, Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Ukiwa na moyo wa kusitasita, Mungu hajisikii furaha kabisa na wewe. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini mvua zitanyesha za baraka, tena sio za kuleta uharibifu. Mazao yaliyoko chini yakue, ili majira ya kupanda yakae vizuri na ya kuvuna yakae vizuri katika jina la Yesu. Hatuna mashaka na Mungu wetu. Inamisha kichwa chako tuombe tuweze kutawanyika. Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru. Wewe ni kimbilio, wewe ni ngome yetu, ni msaada wetu wa karibu. Umetufundisha tena jioni leo Baba, tusiogope wala tusifadhaike. Wewe ni Mungu, uliahidi utatushika kwa mkono wako wenye nguvu, naam utatuongoza katika mapito, hata katika miale ya moto utatupitisha na hatutaungua, wala kwenye maji mengi hatutagharikishwa. Mungu, ahadi zako ni amina, ni kweli. Naomba sasa mbingu itangaze haki ya ahadi zako kwetu, kwa watoto wa makimbilio waliopo na ambao hawapo, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu uishie milele, na kusii watoto wako sasa uwe pamoja nao, wakafike kwenye vituo vyao salama, waendelee kukutafakari wewe usiku kucha, wakiangalia na kuona jinsi ulivyo mkuu katikati ya maisha yetu. Asante kwa mtumishi wako ambaye Mungu umemtumia. Baba yangu, Mungu wangu, jaza hazina yake iliyopungua. Zidi sana, zidi sana kuwa tayari wakati unaofaa na usiofaa kwa ajili ya kazi yako na utumishi wako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru,